Wa kichinjio cha ng'ombe. Serikali ya kaunti ya Makueni imeanzisha mchakato wa kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na mswada wa msamaha wa kodi. Kulingana na waziri wa fedha Makueni Damaris Kavoi, wanalenga watu kama wanaoishi na ulemavu, wakongwe, waathiriwa wa dhuluma za kijinsia hasa wanapofika hospitalini, wadhamini na watu ambao labda watajipata kwenye mazingira magumu.
Committee member in respect of every waiver rate.
Today we are having a public participation on a tax waiver bill. We have done a proposal. Today we are picking opinions from the members of the public on a waiving of taxes and the charges that are paid in the county. The reason why we are doing a regulation is because we've been depending on the PFM subsection 159, which gives the ECM finance to waive taxes and charges. But we've noticed that there are very many aspects of taxes, and we want to include as many aspects as possible and many players.
Zaidi ya wakulima 300 katika kaunti ya Nyandarua wamenufaika na mafunzo kuhusu kilimo biashara na ujasiriamali kuwapa ujuzi wa kutosha kujiendeleza kimaisha. Mpango huo